Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama usha subscribe mimi nakupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya kubonyeza itakuja kengele na unabonyeza mara uno. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na utakuwa imekaa kizazi sana. Bana, what's trending, what's popping ni kuhusiana na mchakato mzima ama issue nzima ambayo inamhusu bidada ambaye ana rock kinoma noma hivi sasa, ama this time around anafahamika kwa jina la Tanasha Donna, na bidada huyu hapa anatokea pale nchini Kenya ama Nairobi. Bidada huyu hapa anang'ara na kupop up kinoma noma ni mara baada ya kuingia kwenye mahusiano na jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava, na maanisha muziki wetu huu wa kibongo bongo ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Plutnumz ama Chibudi Chibudenga 3D, mtoto wa Kimanyema ndo anavyojiita yeye mwenyewe hivyo. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba kuhusiana na mchongo mzima ambao bidada Tanasha Donna aliyeweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Before sijakwambia, nikwambie tu kitu kimoja. Juzi kati zimeonekana clip ambazo alikuwa anaposti katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuonesha kama ni kideo fulani hivi cha nyimbo ameweza kushoot. Sasa watu wakawa wanajiuliza bidada Tanasha ameingia kwenye game ama ni vipi? Na yeye mwenyewe aliweza kuandika tu loading coming soon. Ni kideo cha nyimbo of course inavyoonekana. So tusubirie ni kitu gani inavyoonekana. Bidada kaamua kuingia kwenye game la muziki na akashashuti video tayari, ameshatufahamisha, ila tu jina la nyimbo na ni kitu gani hajatuambia. Watu wakasema anafuata nyayo za bidada Hamisa Mobetto labda, lakini kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana thoughts zake mwenyewe, au sio? Sasa leo katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kiatu fulani ambacho kinafahamika kwa jina la Fila. Kiatu hicho hapo ni kama design fulani kinavyoonekana, ni kama amenunuliwa zawadi na Diamond Plutnumz, kwa sababu imeweza kuonekana hivyo baada ya Diamond kucomment chini ya kiatu hicho hapo ambacho, ama chini ya posti hiyo hapo ambayo bidada Tanasha Donna alikuwa ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kufanya kama kushukuru. Lakini issue sio zawadi wala issue sio kiatu. Yaani issue sio zawadi wala issue sio posti. Issue ni kiatu ambacho bidada Tanasha Donna amekivaa. Bana, wana mazengo wanasema kwamba hichi kiatu ni kama design fulani hivi cha Diamond Plutnumz kama sijakosea. Watu ndio wanavyosema hivyo. Nikumbushe tu mwaka jana 2018 Diamond aliweza kwenda mjini YouTube, naweza nikasema, ambapo YouTube iko Marekani nadhani kama sijakosea. Ya, alienda headquarters za kule na kuna mavazi fulani ambayo aliweza kuvalia na kama zile pale. Bwana, hii ilikuwa ni ya Marekani kama sikosei. Hizi posti nadhani mnazikumbuka wote. Na kama hujaona kwenye simu pia pembeni hapo unaziona. Ni kiatu ambacho pia Diamond alikivaa aina ya Fila hicho hicho ambacho kinaonekana kama bidada Tanasha Donna amekivaa. Sasa wana mazengo akasema kwamba mchizi kaamua kumpushia mrembo kiatu hicho hapo avae ama ni nini. Kwa hiyo swala ni kwamba kiatu wanavaliana, ndio swala kwamba Diamond amempa mpenzi wake kiatu ambacho wanavaliana. Wana mazengo ndio wanavyosema hivyo hapo. Na katika posti hii hapa bidada Tanasha alisema kwamba he knows his girl's style, yaani kwamba anajua style ya mrembo wake ama mwanamke wake. Diamond akaja akaandika your happiness is my pleasure, na kwenye reply yake hapa Tanasha aliandika I love you. Hicho ndio kitu ambacho bidada Tanasha aliweza kuposti na kuandika hivyo hapo. Lakini pia kiatu hicho hapo ni kama alivyokuambia Diamond alishawahi kukivaa pia. Sasa wana mazengo tunawafahamu wanavyokuwa wanachunguza sana. So hiyo ndio issue ambayo iliweza kupop up na kutrend kuhusiana na kiatu ambacho bidada Tanasha Donna ametuonesha kama amepewa zawadi na Diamond ama amekiposti. Diamond na Tanasha anakuambia anajua style ya mrembo wake ama mwanamke wake. Diamond akamwambia furaha yako wewe is my pleasure. Au sio? Unachukuliaje hili swala mwanaume kumpa mwanamke kiatu chake ama kuvaliana tu hata kama ni nguo ama ni nini? Unachukuliaje hili swala? Usisite kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, utapisha comment yako. Hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma, na utakuwa imekaa kizazi sana. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, Yani SlimDR_255. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi niwashukuru tu. Thanks for the love and support since day you know, toka kitambo sana mpaka sasa hivi. Nawapenda kinoma noma.